Napenda sana nipate jibu la hili swali. Mliingia mkataba na yeye kama bondia au mliingia mkataba kama PAF na promotion yake yeye kujenga joint ambayo mnaunda ile event?
Mimi mara nyingi napenda sana kuongea na evidence.
Ya thibitisho.
Thibitisho ni vitu muhimu sana. Nilichokishika hapa ndio mkataba pekee tulionao kati ya sisi PAF Promotion na bondia Hassan Mwakinyo. Na kama kuna mtu mwingine ana mkataba mwingine aulete. Ni mkataba wa TPBRC. Unaona hii nembo hapa ni ya Commission ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Mikataba hii ni standard. Hautengenezwi kwa sababu ya Karigo, hautengenezwi kwa sababu ya Fadhili, hautengenezwi kwa sababu ya Job, hautengenezwi kwa sababu ya Mwakinyo. Huu mkataba unatengenezwa kwa sababu ya bondia yoyote ambaye anakwenda kupigana. Kwa hiyo kinachofanyika ni kujaza details na kusaini. Naona kuna mihuri hapa, kuna signature ya mimi kama mkurugenzi, kuna signature ya bondia. Mkataba tulioingia naye Bwana Hassan Mwakinyo ni huu wa kupigana. Hakuna zaidi ya hapo.
Sasa
Hatukufanya joint venture na kampuni yoyote ya inayomhusu Mwakinyo wala kuingia naye ubia katika kazi yoyote, wala hakutoa shilingi moja kuingiza katika kampuni yetu, labda iwe ndio mtaji, kwa sababu unapoingia ubia si lazima mchange mtaji. Mtaji pamoja na ile formula ya joint venture inasema profit and loss must be shared equally. Profit and loss, lakini haianzii kwenye profit and loss, inaanzia kwenye capital. Lazima tu contribute capital. Hakuna mtu aliingiza hela yake. Tumemsainisha mkataba huu hapa kama bondia.
Sasa.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.